Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwatal imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatun mubarakah min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika imani, kokote pale mlipo duniani, juu ya huu mgongo wa ardhi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake. Ndugu yangu mpenzi Muislam na mpenzi katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufanya kuwa wazima wa afya, wenye nguvu, tukiendelea kumtumikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumshukuru Allah juu ya neema zake hizi kubwa kabisa anazotuneemesha juu yetu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama na mpenzi katika imani, hakika tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia ya kuwa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ard, siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 ndugu yangu kuna miezi minne mitukufu. Kuna miezi minne mitukufu. Nini wito wa Allah katika hiyo miezi minne mitukufu? Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu katika kuzipeleka katika maasi mbalimbali, maovu mbalimbali na uasi mwingine mbalimbali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kutubainishia ni miezi ipi iliyokuwa mitukufu katika hiyo miezi 12 na miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume naye akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Akasema thalathu
Mutawaliyat, miezi mitatu ni miezi yenye kufatana. Akasema Dhulqaada, mwezi wa Dhulqaada kwa miezi yetu ya Kiswahili ni sawasawa na mwezi wa 11, wa Dhulhijja na mwezi wa Dhulhijja, wal Muharram na mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, na Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu. Kwa hiyo hii ni miezi mitatu mitukufu. Wa nne akaja akasema wa Rajab Mudhar baina Jumada wa Shaaban, na kuna mwezi wa Rajab ulio baina ya mwezi Jumada na mwezi wa Shaaban. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, wito wa Allah katika miezi hii, usidhulumu nafsi yako katika miezi hii, kwa sababu ni miezi mitukufu, miezi ambayo ndugu yangu mpenzi unanitazama, ukifanya amali katika miezi hii inakuwa ni bora zaidi na ina malipo makubwa zaidi. Mimi nakuita leo na ninakualika ndugu yangu, nakufahamisha ya kuwa utumie mwezi wa Rajab, utumie mwezi wa Rajab katika kumaliza matatizo yako, katika kumaliza shida zako, katika kumaliza mitihani yako, katika kuondosha mabalaa na dhiki inayokuzunguka. Wenzetu waliopita masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama walitumia miezi kama hii kwa kujifungia na kufanya khairati mbalimbali, adhkar, kumtaja Allah, sala na khairati zingine mbalimbali waliweza kuzifanya khairati hizi mbalimbali ili tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatengenezee mambo yao. Sasa ndani ya mwezi wa Rajab zipo katika amali ambazo ukizitenda na ukazifanya biidhnillahi alkarim, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza mambo yako, ataondosha shida zako, ataondosha mitihani yako, ataondosha balaa zako, na ataondosha kila aina ya dhiki na msukosuko unaopitia. Sasa katika huu mwezi wa Rajab, ndugu yangu, baadhi ya hizi adhkari zisije zikakupita. Hizi adhkari nitakazokupa hapa, adhkari tatu zisikupite ndani ya mwezi wa Rajab. Adhkari tatu zisikupite ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab biidhnillahi alkarim. Ni zipi adhkari hizo? Adhkari ya kwanza kabisa, ndugu yangu Muislam, inasema, nisikilize kwa makini. Hii ni adhkari ya kwanza, usije ukaiacha ndugu yangu Muislam kokote pale ulipo. Ni adhkari gani? Ni adhkari ya Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, pale alipokuwa yupo katika kamezwa na samaki chewa, yuko ndani ya viza vitatu chini ya ardhi, chini ya bahari, alimwita Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani tukufu, baada ya Nuh kuwa amemezwa na samaki, baada ya Nabii Yunus kuwa amemezwa na samaki yule, nini alisema? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani, huu ni uradi ambao piga huu garagaza, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, ukiutumia vema uradi huu, ni uradi uliokusanya kila aina ya kheri ndani yake. Ndani yake fihi al-istighfar, ndani yake kuna istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na unyenyekevu wa hali ya juu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake. La ilaha illa anta, kwanza inaanza na tauhidi ndani yake. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unaanza kwanza kwa kuiweka tauhidi mbele, la ilaha illa anta, unakanusha kila chenye kuabudiwa kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Subhanak, utakasifu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala. Inni kuntu minadh-dhalimin, ni idhlali kwenda kwa Mola wako kwamba hakika yangu mimi ni katika watu madhalim, hakika yangu mimi ni katika watu madhalim. Orali huu usije ukakupita. Wanawachuoni wanakokoteza ya kuwa kila asubuhi usikose kuifanya uradi huu mara 110, mara 110, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni uradi ambao utakutoa katika hali moja ya maisha kukupeleka katika hali nyingine. Uradi wa pili ambao hutakiwi kukosana nao, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nini anasema, na anachokisema Mtume Muhammad asemi kwa matamanio ya nafsi yake, ila ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno yasiyokuwa na shaka ndani yake, yakiutakasa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulimi usiokuwa na shaka ndani yake, ulimi ambao umewaingiza mamilioni kwa mabilioni ya watu katika kuifata na kuielekea haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala hatamki Mtume Muhammad, hasemi Mtume Muhammad kwa matamanio ya nafsi yake, ila kila anachokisema ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama anatuambia alidhu biyadha aljalali wal ikram, ng'ang'anieni, sawa, ng'ang'anieni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Nini tafsiri ya maneno haya? Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislam, hii ni katika majina ya Mwenyezi Mungu ambayo Mtume anasema tuyang'ang'anie, na tafsiri yake ni nini? Ewe mwenye utukufu na ukarimu, ewe mwenye utukufu na ukarimu, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ng'ang'anieni maneno haya, yashikieni maneno haya, Yakazanieni maneno haya, yakamateni kwa meno maneno haya ya dhal jalali wal ikram. Uradi wa pili wewe usikuache ndugu yangu Muislam, amka usiku, fanya ibada zako, mwite Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno hayo ya dhal jalali wal ikram. Uradi wa mwisho nakupa ndugu yangu mpenzi unanitazama, Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha pia ndani ya Qur'ani tukufu. Huu ni uradi wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Uradi wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam ambao unasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Uradi tatu hizi ndugu yangu zitakutoa katika hali moja kukupeleka katika hali nyingine. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab tuliokuwa nayo, isije ikakupita uradi hizi, isije ukaiacha uradi hizi, isije hata kidogo ukazembea katika kufanya uradi hizi. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu juu ya yale uliyoyateremsha juu yangu mimi ni fakiri, kwamba ninataka kile ulichoniteremshia katika masala ya kheri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki za hali ya juu kuweza kutekeleza haya, kuweza kuyatenda haya kwa namna ambavyo Allah atakujalia kuweza kuyatekeleza haya. Mwezi huu wa Rajab usiache haya, ima kwa kuongezea salatu ala alhabibina almustafa sallallahu alayhi wasallam, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nao ni katika namna nzito sana ndugu yangu Muislam zinazoweza kukusaidia katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Usiache kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa umeshikana na hizi uradi tatu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie ndugu yangu na akupe taufiki ya kuzitenda uradi hizi na akujalie uweze kuwa ni mwenye kufaulu pale utakapozitumia uradi hizi. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam.